Matumaini yangu mupo salama popote pale ambapo munatusikiliza. Kipindi ambacho munakifuata hivi sasa ni Maoni Yako inayokujia kutoka redio unayoifata kwa nyakati kama na hizi. Maoni Yako ni kipindi kinacholetwa kwako katika mpango wa kanda nzima uitwao Media pour le Dialogue unaoendeshwa nalo shirika Benevolencija Grand Lac nchini Rwanda, Burundi na DRC. Maoni Yako ni nafasi unayopewa wewe msikilizaji ili uweze kujieleza kuhusu matatizo yanayotishia amani katika kanda la maziwa makuu. Na kwa leo kipindi Maoni Yako kinaandaliwa tarafani Rutshuru na tunajiswali, je, wapi patapatikana pesa kwa kufanikisha mpango wa kukinga udongo kwa pamoja katika jamii yetu? Hayo ndiyo mada yetu ya leo. Tunasema karibu kwenu ninyi wote ambao munatusikiliza. Acheni kwanza tupate hali ya mambo kama vile ilivyo, na kama vile munavyofahamu, kila mpango wa kukinga udongo una gharama fulani. Pesa zinazohitajika kwa kugharamia mpango huo zikiwa halali ama haramu, hususan zile pesa ambazo zinaombwa na ambazo hazijulikane rasmi. Baada ya kuwahamasisha wakaaji kuhusu mbinu hiyo mpya ya kukinga udongo kwa pamoja, wanamemba wengi wa jamii wanajiuliza ingawa kupata cheti cha pamoja cha kukinga udongo ni kwa bure ama kutahitaji kutolewe pesa. Wakaaji wengi wa maeneo yanayolengwa katika mpango huo wa kukinga udongo kwa pamoja wanaishi katika umaskini. Wengi ni wanyonge ambao hawana udongo na wengine ni wahami ama tena ni wakimbizi. Wanatamani kufahamu cheti hicho cha kukinga udongo cha pamoja kitagharamiwa namna gani, ama watakigharamia wenyewe ama kuna shirika kama vile Mercy Corps ambayo inawasindikiza katika mbinu hiyo ya kukinga udongo kwa pamoja. Wanajiuliza kama shirika hiyo itaweza kuchangia kulipa gharama hiyo ya kupata cheti hicho cha kukinga udongo kwa pamoja. Kufikiria kwa pamoja kwa kukinga udongo katika jamaa ama katika shirika fulani, yaani cooperative, ni kwepesi, lakini mwendo huo unaweza chukua muda fulani na pia kuchelewa kwa kupata cheti hicho cha pamoja na pia hata pesa zinazohitajika kwa ajili ya kupata cheti chenyewe. Katika kipindi hiki tunajaribu kutoa majibu kwa baadhi ya maswali yafuatayo. Je, kuna uwezekano kwa wakaaji maskini kufikiria pamoja kwa kukinga udongo wao kufuatana na mbinu hiyo ya kukinga udongo kwa pamoja? Ingawa ndiyo, namna gani kupata pesa na pia watu wenye uzoefu kwa ajili ya kuanzisha mpango huo, watu hao wenye uzoefu wakiwa labda wa expert. Maswali hayo na mengine ndiyo tutaweza kuyajibu katika kipindi hiki Maoni Yako. Na kwa kuweza kuyazungumzia, tunapokea katika studio hii Bwana Ambroise Mumbere akiwa mfanyakazi wa shirika Mercy Corps anayetumika katika mradi ama katika mpango Farm. Tunampokea Paluku Lwalea akiwa mhusika wa mipango mnamo shirika ADEPED. Shirika ADEPED ni shirika ya hapa nyumbani inayotumika na mpango Farm. Tunampokea pia Bwana Saidi Kasongo akiwa mwenyekiti wa jamii ya kiraia humu katika muji wa Kiwanja. Tunampokea pia Jonas Pandasi akiwa msemaji wa jamii nyipya la kiraia katika tarafa la Rutshuru. Munaweza changia katika kipindi hiki mkitutumia ujumbe mfupi wa maneno ama SMS kwenye mojawapo namba zifuatazo: 09 77 77 21 91 ama 081 25 62 566 ama tena 085 33 11 347. Ninarudilia namba 09 77 77 21 91, 081 25 62 566 ama tena 085 33 11 347. Faustin Tawite ndiye alikuandalia kipindi hiki, tunasema karibu kwa wote. Ni wasalimu kwanza wa alikwa katika kipindi hiki, mabwana Ambroise Jonas, Saidi Kasongo na Lwalea, hamjambo?
Jambo bwana journalist.
Basi karibu sana, acheni basi tuanze moja kwa moja naye bwana Jonas Pandasi. Bwana Jonas Pandasi, ukiwa msemaji wa jamii nyipya la kiraia humu tarafani Rutshuru, una mtazamo gani kuhusu swala la ukingo wa udongo wa pamoja jimboni Kivu ya Kaskazini na hususan katika tarafa za Masisi na Rutshuru ambako mpango huo unaendeshwa kwa sasa?
Mtazamo wetu ni kwamba tumeelewa na tumejaribu kufuatilia jambo hili. Tumegundua kwamba ni mbinu mpya ambayo imeweza kufika na imeweza kutokana kulingana na mizozo mbalimbali ambayo limeweza kutokea, mizozo ambayo imeendelea kuelekea udongo. Na mtazamo wetu ni kwamba mbinu hii imeweza kufika ili kuweza kupunguza ama kumaliza mzozo ya udongo ambayo mara na mara imeendelea kuripotiwa ndani ya mtaa wetu wa Rutshuru.
Je, mbinu hiyo ya kukinga udongo kwa pamoja ni mwanya? Je, ni njia? Je, ni occasion kabisa ya kupata suluhu ya kudumu kwa mizozo ya udongo unafikiri?
Ndiyo, tunafikiri kwamba ni moja ya mbinu, ni moja ya njia ambayo inaweza kutusaidia kumaliza mizozo, sababu inakuwa pia na faida zake mbalimbali ambazo zimeweza kuchunguzwa huku na kule, na kwa ujumla imeweza kuonekana kwamba ni moja ya mbinu ambayo inaweza kutusaidia kumaliza mizozo ya udongo ndani ya mtaa wa Rutshuru.
Nakuja kwako bwana Saidi Kasongo na maswali hayo hayo ambayo nimetoka kumuuliza Jonas Pandasi. Je, nawe pia una mtazamo gani kuhusu swala la ukingo wa udongo wa pamoja humu jimboni Kivu ya Kaskazini na hususan tarafani Masisi na Rutshuru ambako mpango huo tayari umeanzishwa?
Asante kwa kuweza kunipatia nafasi, fursa ya kuweza kuzungumza. Ni kusema ya kwamba sisi kama vile shirika la raia tunaelewa kwamba mpango huyu unaweza kuwa mzuri, tena unaweza kuwa na mashaka, kwa kuwa sisi raia tunakuwa wakati hatuyaelewa vitu vizuri, inaweza kuwa mzuri tulikamata mubaya, na inaweza kuwa mubaya kuwenye kuileta na sisi tulikamata nini mubaya. Ni kusema kama kwetu sisi inaweza kuwa mzuri, hii mbinu inaweza kuwa mzuri, tunakuwa nao mashaka sana, kwa kuwa
Namna gani inaweza kuwa mbinu nzuri?
mbinu nzuri inaweza kuwa ni kusema ya kwamba ikiwa watu watajiaproprie hiyo mpango itakuwa jambo mzuri, na ikiwa watu wataibude, wataona kama vraiment haiko vizuri, inaendelea tu kuleta mizozo tena, ni kusema kama haitakuwa ya mzuri.
Unafikiri kuwa mbinu hiyo ya kukinga udongo kwa pamoja inaweza kuwa mojawapo suluhu ya kudumu kwa matatizo ya udongo katika maeneo ya Rutshuru na Masisi?
Mpaka hivi bwana journaliste, ninaweza kueleza ya kwamba sisi kama vile shirika la raia, raia wengi wangali na mashaka kuhusu mpango huu, na ndio ni kusema kama kazi yetu tungali tutaendelea tuna kazi tu ya kuweza kubaelewesha kusudi wasiaproprie mpango huu.
Bwana Ambroise Mumbere, licha ya faida za ukingo wa udongo wa pamoja, inawezekana raia wanakosa labda pesa kwa kufanikisha mpango huo. Je, kuna uwezekano kwa wakaaji kujiunga katika mwendo huo wa kukinga udongo kwa pamoja?
Tunajua ya kwamba mlugha ya Kimombo wanasema l'union fait la force, yaani umoja ni nguvu. Alafu kupitia ile umoja ni nguvu, kwa uhakika tunajua kama watu wakiungana pamoja hawatashindwa kitu. Kukinga pamoja mashamba kwa eneo fulani ni ya maana sana. Watu wakiungana kimawazo kwanza, wanaungana kipesa, ili wakati watapata cheti cha pamoja, wakiunga pesa zao, wanatia nguvu pamoja, wanapata cheti chao kwa upesi.
Kwa mtazamo wako, namna gani kupata pesa na rasilimali ama ma ressources humaines sawa vile wa expert hususan katika maeneo yetu haya, yani watu wenye ujuzi watapatikana namna gani na pesa zinaweza patikana namna gani kwa kufanikisha processus ya kukinga udongo kwa pamoja?
Sisi kama wakaaji, pato letu linaonekana kwa ngambo ya kupitia mlimo wa shamba. Pale ndio tunapata pato sisi walimaji. Alafu tunawaza kama kila kilimo, kila mkaaji akiweka akiba kidogo kwa mazao yake ya shamba, anaongeza kingine kilimo, mazao kidogo, pesa kidogo, polepole polepole wanaweza tia mchango na anakuwa na akiba. Alafu zile akiba za kila mlimaji wakitia pamoja kufatana na mambo ambayo wanaandalia kwa mazungumzo yao na lengo lao, wanaweza pata ile cheti. Kwa ngambo ya kupata wa expert, viongozi na wanafanya utafiti na utetezi kusudi hii jambo liwezekane, sababu tunajua ya kwamba viongozi ba chefferie wanafanya utafiti na utetezi kusudi warapproche ile ba expert kwa wakaaji.
Kurapproche wa expert na wakaaji kuna maanisha nini?
Ndio kusema kwa kongomano za maeneo kunaweza kuwa wakadastre coutumier. Iko approche ya mpya ambayo iko nakuwa wakadastre coutumier ni watu ambao watafunzwa na wakadastre legal wa affaires foncières, wanawafundisha namna gani udongo na inapimiwaka. Alafu wale wakadastre coutumier watakuwa kwa eneo karibu na wakaaji ndani ya makongomano. Namna hiyo mtu mwenye iko ku chefferie, ku groupement kusawa kule Busanza, hata kuya tena Rutshuru kutafuta wakadastre kupima nini shamba zake. Ijapokuwa kama wakadastre huko pale karibu naye, mara moya wataweza mtimizia ile kazi.
Bwana Lwalea, walio wengi katika jamii zetu wana kipato cha chini kabisa. Namna gani wataweza pata vyeti hivyo vya kukinga udongo kwa pamoja?
Ni kweli sisi tukiwa shirika la nyumbani tunaelewa kwamba pato za wakaaji ni kidogo, lakini ni hii ndiyo kiini ya hii mpango wa kuweza kukinga udongo kwa umoja, sababu wakati tutakuwa kwa umoja tutaweza kuchangia ile gharama ya ile cheti cha udongo, na kila mmoja ataweza kuleta kidogo kidogo ili tuweze kufikia kulipa ile gharama. Na itatoka wapi? Itatoka kwa ile kidogo kidogo ambayo tunapataka katika kazi fulani ambazo tunafanya, sawa ile mlimo na ka biashara kidogo kidogo ambayo tunapata tunafanya, itaweza kuturahisisha kuweza kupata ile gharama ya kulipa cheti cha umoja. Ile cheti cha umoja ni sawa gisi kungekuwa tuseme mtu mmoja angeweza kulipa dola fulani, zile zenye zingekuwa za mtu mmoja zikigawa kwa watu 100 kwa mfano, gharama itakuwa imepunguka na watu wataweza kulipa ile kidogo kidogo.
Lakini labda kabla nirudi kwako Bwana Saidi Kasongo, bei ya mazao ya shamba iko chini kabisa. Kwa mtizamo wako, je, bei hiyo ya mavuno ya shamba, hata kama wakaaji watajiweka pamoja, wataweza kugharamia kwa urahisi vyeti hivyo kwa mtizamo wako?
Hapana, kwa mtizamo wangu ni kusema hapana, kwa kuwa vraiment sokoni bei iko chini sana, na kusema kabisa wakaaji japokuwa watakuwa wanaweka. Bwana journalist, tuelewe ya kwamba hii mabitu hii ya tuliteseka vitu mingi. Sisi raia tungeweza kukubaliana kusema mbo tukuwe na macoopératives fulani, lakini unajua vile macoopératives zilitutesa katika mjini hii. Macoopératives zilitutesa na ndio tungali na boga, tuko tunasema kama ikiwa tutajitia fasi moya, je, wale wengine nao hata kwa wajanja tena sawa wale wengine? Ndio kusema kwetu sisi kama vile shirika la raia tungali na woga, hatuelewa vitu vizuri sana sana.
Narudi kwako Bwana Lwalea, je, na bei ya vyeti hivyo vya pamoja, je, inajulikana?
Kwa leo bado bei kujulikana, lakini ni mpango ambao umekuwa tayari Shefri yetu iko na jiandaa, iko na fanya utafiti na iko na waza zaidi juu ya hii, na tunadhani ya kwamba tunajua kwamba siku za usoni bei ya hii cheti itaweza kujulikana na mwami wetu ataweza kutangazia wakaaji kama italipiwa namna gani.
Na nini inafanyika kusudi ile bei wakati itakamatiwa iambatane na uwezo kifedha wa wakaaji?
Yenyewe inafanyika ni kwamba kuna vikao fulani fulani ambavyo viko nafanyika vya kuhusu hii mpango ya cheti cha umoja, na mwami ni mwami wetu, anatufahamu, anatujua, anajua mahali tunaishi, anajua pato zetu, na ndio maana tunazania kwamba hii gharama, hii pesa za kulipa hii cheti haitakuwa kweli, haitakuwa mingi, lakini bon, tunajua kwamba hatuna pato na ile yenyewe mwami atatangaza tutaona kama ni mingi, lakini tunawaza kama mwami wetu ni mwami wetu, anajua magumu ya population yake, naye iko na shaba ya kushindikiza raia waweze kukinga udongo yao.
Bwana Ambroise, nani atakaye lipa gharama ya cheti hicho cha pamoja?
Bo, kufikia kupata cheti ni kupitia kazi mingi. Yani kupata cheti kutakuwa kwa kumekuwa vipimo. Kwa jibu ambayo unanitolea ulizo ni kama raia peke yake ndio atalipa ile cheti.
Kwa mfano
Kusema kama watu wa eneo fulani wanawaambia watapata cheti na muna mwenzangu anashuhudia pale mbele, kutakuwa masikilizano na maoni ya kuona mwami anasema hii raia fasi fulani haina nguvu, haina pato. Sasa pale tunafikiria na tuna imani kama yeye hatapandisha bei ya cheti, bali mradi farm kupitia mradi farm Mercy Corps iliweza kusindikiza raia ya kufanya kazi za mbele ya cheti ikuwe. Walifanya cartographie participative, yani kila kwa eneo fulani ambayo kutatoka cheti, kila sehemu ya shamba ya parcel inapimwa, unajua ni ya surface gani, wajirani ni wangapi. Ili lilifanywa na wataalamu wa affaires foncières wa cadastre. Sunajua kama kupeleka cadastre kwa eneo ni pesa, kutosha karte ni pesa. Kulitoka karte nzuri sana kule Jomba, njo kulikuwa kwanza echantillon Bugusa na
Bugusa.
Rugamba,
Rugamba ku lokalite ya Rubona Chengerero.
Chengerero.
Ile karte inaonesha sehemu ya kila mtu na surface yake na wajirani wote. Ile kazi kama ilifanywa kwa watu 2000 kwa mfano, uniambie shamba 2000 zinachapwa kila mtu shamba yake na wajirani wote. Ile ilikuwa kusindikizwa na mradi farma, bali cheti sasa itakuya ile cheti wakazi watazilipia wakiungana pamoja.
Nani anaweza wasaidia wakaaji ingawa hawataweza kugharamia wenyewe kulipa cheti hicho cha pamoja?
Tuna imani kama wakazi hawatashindwa, wataweza kulipa, sababu tulihimiza wakazi mara na mara na tutaendelea kuwahimiza kupitia hii sauti ya kwamba inafaa waungane tangu leo, au kama hawayaanza waanze kufikiria kutia kuungana ndani ya mamitiel solidarite, ndani ya maavek, ndani ya vikundi mbalimbali vya kuweka akiba, sababu ukikuwa na lomea yenyiko ndani ya mfuko yako, kama uko na mgeni utalukula tu, au saa feti na kuyu unasema wacha nifurahishe watoto. Ila kama ulishaenda tia akiba kidogo kidogo kule mbele, kidogo kidogo, kila siku kila siku, yako yangu na ya mwingine na ya mwingine, tukitia pale kwa ile kundi la akiba, tutafikia tu kulipa ile cheti cha umoja.
Na mchango wa kila moja unaweza kuwa wa kiwango gani kama vile unafikiri?
Hatuwezi jua mpaka sasa, lakini wakati mwami ataweza kukomunike, mwami shefu wetu wa shefri, wakati ataweza kukomunike, tutajikuta kama hatuna sufuri, hatuna zero, tutajikuta kama tulishaweka kitambo kidogo ya akiba. Siku mwami atakomunike, ndio tutaweza kuona uzito ya kufikia bei ya ile cheti.
Mtu akiweka pesa kidogo kidogo, unafaa epargne kidogo kidogo, hiyo inaweza saidia kabisa wakati processus inafikia mwisho, inaweza saidia mkaaji kuweza kutoa mchango wake kwa kugharamia bei ya cheti hicho.
Itasaidia kabisa. Mimi naweza kupana mfano moya. Mimi wakati nilinunua koti yangu ya kwanza, zamani costume ilikuwa bei kali, leo njo mko nazichezea costume wanasema $30 complet ya kutoka kule Bulaya. Zamani ilikuwa inakuwa ma $200 même plus. Sasa kusema nifikie ile costume yangu ya kwanza, tulisikilizana na commerçant. Wewe kama unaleta $50, naleta $30, nilienda kafika kuile $200, ninasikia kama sikuvunjika. Na ndio maana wakazi kama wanaweka kidogo kidogo tangu leo, siku mwami ataleta bei ya ile cheti, ataona kama hawakuvunjika sana, sababu walikuwa wameweka akiba kidogo mbele bei ya itangaziwe.
Na kwa mtizamo wako, hakuna hatari fulani ya kuingia katika processus hii? Je, mtu hawezi poteza labda shamba yake akiingia katika huu mpango wa kukinga udongo kwa pamoja?
Ile ipishe mbali, mtu hawezi akapoteza shamba lake. Nikwambie, kwa mutu ni kwa mutu. Tena wanakuambia hapa ni kwako, kusudi palinde, kusudi usipanyang'anyi wake. Utaipoteza namna gani? Ile cheti kinatafutiwa kusudi upakinge kwa karatasi, sababu sheria iko nguvu, kusudi bajue hiki kitu ni cha nani, inafaa chikuwe na fakturi. Kwa udongo, kusudi bajue hii shamba ni ya nani, inafaa ikuwe na cheti. Ndio maana tusiwe na woga kusema labda kupata cheti cha pamoja ni cheti kama chingine, lakini kinarahisisha watu kupata kwepesi, sababu kitakuwa bei chini. Tukitanga mchango itaweza kutuletea faida ya kurahisisha ile bei ya cheti.
Naam, mpendwa msikilizaji, nakumbusha tu kuwa kipindi unachokifuata wakati kama na huu ni Maoni Yako, na kwa leo tunajadili kuhusu wapi tunaweza pata pesa kwa kufanikisha mpango huo wa kukinga udongo kwa pamoja. Unaweza changia kwa kipindi hiki ukitutumia ujumbe mfupi wa maneno ama SMS kwenye mojawapo namba zifuatazo: 0977 77 21 91, 081 25 62 566, 085 33 11 347. Na rejelea namba 09 77 77 21 91, 081 25 62 566 ama tena 085 33 11 347. Tunaomba upande wa pili utupatie burudani kidogo tukipumzika, na baadaye tutarudi humu studioni.
Toujours on parle au nom du peuple sans son aval. Tout ce que vous faites sans moi, vous le faites contre moi. Qui veut la paix donne la paix. Qui veut l'amour donne l'amour. On ne réclame pas son droit en recourant aux armes. On ne libère pas un peuple en le massacrant. Quand les armes chantent, toute la population pleure. Quand les armes sont mises en vedette, tout le pays est sinistré. Oh, pour réclamer un droit, pour devenir président, pour devenir ministre.
Non. À la gâchette facile. Non, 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 non. À la gâchette facile. Non, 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 non. Au phénomène groupes armés. Non, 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 non.
No, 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 kwa magroupe arme no, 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 également kujinyakulia udongo usio wako. Hapa kunakuwa wasikilizaji wanaandika hivi, nitasoma ujumbe wao mo. Hawa wanasema tunawafata kwa makini AMVDC Kabindi Mugwata 2 kupitia Wima na Baraka Jean de Dieu, agent de changement. Tunawaalika wakaaji wote wa Kabindi kununua vikaratasi vya kukinga udongo. Kabindi ni huko Jomba ambako wanatufata. Wale wanarudi hapa wanasema wanatufuata vizuri wakiwa hapo nyumbani, na pia wanaendelea kualika wakaaji wa maeneo hayo ya Jomba kununua vikaratasi vya kupata udongo. Nanyi wengine wasikilizaji, mnaweza pia changia kwa kipindi hiki mkituma ujumbe mfupi wa maneno ama SMS kwenye namba hizo ambazo tumewaambia. Acheni basi tuzirudilie: 09 77 77 21 91, 081 25 62 566, 085 33 11 347. Labda una ulizo, labda una maoni kuhusu mada yetu ya leo, basi utume nawe pia ujumbe wako, nasi tutausoma humu studioni. Acheni basi tuendelee na kipindi hiki Maoni Yako. Bwana Ambroise, wanamemba wa jamii, c'est-à-dire wa membre wa communauté, je, wanaweza pata faida gani ingawa watalipa wenyewe gharama ya kupata cheti cha pamoja? Kuko bénéfice gani kama bakaji batajiprendre en charge kulipa hiyo cheti cha pamoja kwa ajili ya kukinga udongo wao?
Unaona bwana journalist, kama unaenda safari hauwezi kupumzika kama huyafika. Alafu wakazi wakaungana pamoja juu ya kutafuta cheti cha pamoja, wana lengo fulani. Kama hawayafikia ile lengo, hawezi sikia bien. Faida ambayo wakazi watapata ni ya kwamba washikamane pamoja, wafikie lengo lao, waweze kujiapproprier ile mpango, waisikie kama yao, wasikuwe kama wanasukumwa, wasikuwe kama wanashurutishwa, wajue ya kwamba inji iko naenda mbele. Siècle au 21e siècle, mtu hawezi kuwa hadharani anakuwa ndani ya shamba, anakuwa ndani ya parcela haina karatasi. Alafu kupata karatasi gisi wa wenye wanatutumia ujumbe ni ya maana sana. Tunaona wale walisikia na wengine wasikie, waone kama ni faida sana, sababu sheria inasema.
Kwa kuwa ungali bado na neno ujibu msikilizaji huyu anauliza processus hii ya kusécuriser collectivement udongo, je, inalenga shamba za mahali zote mu territoire ya Rutshuru ama ni mahali zimoja zimoja?
Wewe
Mtu mwenyewe anaweza ingia ndani ya mpango huu ama ni mpaka yeye na majirani wake wa shamba wote? Huyu ni Bwana Faustin Katsuraki Pabuzito hapa mjini Kiwanja ndiye anauliza. Sijue unamjibia nini?
Mpango haina mpaka, lakini mpango kusudi endelee kuna pasha kuwa kwenye ilianza. Kwa Rutshuru tulianza ndani ya kongomano ya Jomba, mjini naitwa Bugusa pale kuparoasi Katoliki ya Jomba, mgini iko pale, kilima iko pale pale, njo kwenye watu walianza imizwa wakajiunga pamoja, kukakuwa cartographie participative mpaka karte yabo ilishatoka. Namna niliwaambia, tukawasindikiza, wakasindikizwa na serikali pamoja na wafadhili wa Mercy Corps. Karte nzuri ilitoka pale, kila mtu anajua eneo yake na vipimo vya shamba yake na kujua wajirani wake. Lakini haiwezi fanywa na mtu mmoja. Tunasema kama watu wanaungana kusudi wapunguze uzito wa cheti cha mtu mmoja. Watu wa eneo fulani wanaungana mpaka wa organize wafikie lengo lao wa kupata cheti cha pamoja.
Lakini labda msikilizaji huu ungelimsaidia pia afahamu kama Hii processus ya sécurisation collective inaweza fanyika ku udongo ya namna gani? Kwa sababu aliuliza, je, ni fasi yote mu territoire ya Rutshuru? Donc na nataka uliza, eske na hapa mu commune kwa mfano batu wanaweza jiweka pamoja na bana sécuriser collectivement parcelle zao kwa mfano,
Bon, unaweza sema ndani ya Kifaransa tunasema hii sécurisation collective inakuwa sur les terres rurales ndani ya Mkiswahili, unikosoe mzuri Mkiswahili
maeneo ama udongo wa vijijini.
wa vijijini, iwe materre coutumière, iwe hata materre domaniale, lakini ikuwe kwanza materre rurale, ikuwe ile mashamba ya vijijini. Si ambao kwenye tulianza kule Bugusa ni sur les terres coutumières, ndio maana tuko nasema utetezi, kusindikizwa na mwami kusudi aone uzito wa wakaaji wake. Bali fasi ingine hata ndani ya Rutshuru ile mpango inaweza kuwa hata kuma materre nini domanial, materre yenye zinahusika uongozi wao na affaire foncière na cadastre foncière. Sasa gisi inaweza kuwa kwa mfano kule Katemba watu wanaungana, kule Kahunga watu wanaungana, wanasema tutie pamoja mchango yetu ya pesa na tutoshe cheti cha fasi moja, lakini kila mtu akijua shamba lake na wajirani wake.
Bwana Lwalea, wanamemba wa kundi wakiwa pamoja wote watalipa sawasawa kwa kupata cheti hicho cha pamoja cha kukinga udongo wao.
Kuhusu malipo ya cheti, hata kama mwami hayaweza kukomunike bei, lakini tunajua kwamba masehemu haziwezi, sehemu haziko sawa sawa. Kunakuwa sehemu kabambi, sehemu kidogo, na ndio maana hata kama bei haya kujulikana, lakini kutakuwa tu tofauti kulingana, kwa maoni yangu, kutakuwa tofauti kulingana na ile sehemu ya kila shamba. Sehemu ya kila shamba ni kulipa, itakuwa kulipa sa kulingana na sehemu, na kuna sharte wale watu ambao wanaungana wanafanya kanuni zao. Ile kanuni zinaweza zinasema kama bataishi namna gani, bataweza kulinda udongo yao, ile cheti chao namna gani. No, ini sharti ya organisation yao, na ina definir, inatia ile nukta kama wanaweza kulipa namna gani kuhusu ile sehemu ambazo ni zinakuwa na dimension mbalimbali.
Ni kuja kwako Bwana Jonas Pandas, kabla nimrudishie neno Bwana Lwalea. Je, hapo hiyo solidarite ambayo inahitajika kati ya wanamemba wale wenyewe wamejitia pamoja, eski ngali pale wakati kila mtu atalipa kulingana na upana ama ukubwa wa shamba lake? Kwa nini labda wadogo wasisaidie wale wakubwa kulipa? Inaonyesha njo ile solidarite ya mzuri, ama wale wakubwa wasaidie basi nao wadogo kulipa, pale solidarite itakuwa imeonekana ya mzuri zaidi.
Bo, unajua kwamba tumeweza kuzungumuza na kuonesha kwamba faida ya hii kukingo ya udongo kwa wingi kama kwa umoja, ina moja yazo ni kwamba inapunguza gharama. Hata kama mtu angekuwa na hiyo sehemu ndogo ya udongo, lakini labda angeweza kuwa hana uwezo ya kuweza kufikia kuikinga ama kupata pesa ya kuweza kununua cheti kwa yeye mwenyewe, lakini sababu atakuwa amejiunga na wengine, hiyo nguvu yake kidogo inaongezeka na hiyo nguvu ya mwingine ambaye labda anakuwa na nguvu ya yulu kuyeye, wote pamoja wanapotia nguvu pamoja wanafikia kupata hiyo cheti. Na hiyo inaonesha tena, hiyo inakuja tena kuunga sana na kufunganisha kile kifungo cha umoja ambako kinapatikana ndani ya wale watu ambao wanakuwa kwenye eneo fulani na ambao wameitwa kuishi pamoja muda fulani na kubaki katika maendeleo pamoja.
Narudi basi kwako Bwana Lwalea. Je, kuko mamodalite zenye ziko deja fixe ambazo wakaaji watafuatilia kusudi waweze kukinga udongo wao kwa pamoja?
Kwa leo modalité za kulipa pesa haziyakuwa fixe, sababu mwami haya communique kama cheti chitakuwa na gharama yapata gani, lakini tunajua kwamba kama tunaanja kujitayarisha mbele ile mamodalité zikuwe fixe, tunaweza Kurahisisha kuweza kulipa ile cheti hata kama mamodalite haziyakuwa. Na tutaweza kufanya hivyo namna gani? Tunaweza kujiprepare namna gani? Ni ile mamodalite ambazo peut-etre tunaweza kuzichangia. Watu wanaweza kufanya gisi mwenzangu aliweza kusema, unakuwa naweka unafanya akiba kidogo kidogo. Watu wanaweza kufanya likirimba. Na wapi tutaweka? Muongozi wa raia alikuwa anasema kama kuna oga mtu wakati anaweka iko anaweka kidogo kidogo, ile kopeke bo, inafunga inaleta tena oga zaidi. Lakini kuna makundi sawa maaveke ambazo zinakuwa nyumbani nazo ziko na anja leta matatizo kweli, na kuna vikundi ambavyo tunaaminiaka ni sawa maparoise za Wakatoliki, maparoise ma communauté ecclésiastique.
Ecclesiastic.
Watu wanapokuwa katika kijiji fulani wanaweza kuonana na padri, wanaonana na wakubwa wa kanisa fulani, na wanaweza kuweka pesa hapo na zitaweza kuwekewa na security mpaka watu wafikie mpango ya kuweza kulipa cheti chao.
Na wakaaji hao wenyewe wajitayarishe namna gani basi?
Wakaaji wajitayarishe namna gani? Niweza kusema kama ndio tuna pato kidogo, lakini hatukae katika vijiji hatukae, sababu tunaishi na tunafanya kazi kidogo kidogo. Unalima, unafanya kamlimo kako ka mboga, kamlimo ka chakula, na utaweza kuleta sokoni, watu wananunua, unapata pesa kidogo, na ile pesa kidogo ambayo unapata iende wekewa fasi fulani, na ile ukileta leo, juma ingine unaleta kidogo, juma ingine itaweza kuonekana imekuwa $1, $2, na tutaweza kufikia kulipa ile cheti cha udongo. Ya muhimu sana ni kutambua ama kufahamu faida ya ile cheti kwetu kwa udongo wetu. Tunaweza kudharau, hatujue ile ambayo inakukia nyuma, ile mahatari ambazo zinaweza kuwa kwenye udongo hatuzitabirie. Ni kuprevenir watu kama ile cheti cha udongo ni cha faida sana.
09 97 09 77 77 21 91 081 25 62 566 085 33 11 347. Hizo ndizo namba ambazo tunazitumia, ambazo nawe pia unaweza zitumia kwa kutufikishia ujumbe mfupi wa maneno ama SMS kwa kuuliza ama kwa kuchangia katika kipindi hiki maoni yako Bwana Ambroise. Ingawa wakaaji watalazimika kulipa kiasi fulani cha pesa cha ziada ili waweze kupata cheti cha pamoja, je, hiyo hali haitakuwa na makonsekanse kuhusu ufanizi, kuhusu effectivite ya mpango huo wa kukinga udongo kwa pamoja?
Mimi nawaza kama mtu kama anaweka na anajiwekea, hakuna hasara fulani. Unaweka, unajiwekea, kesho unaongeza, kesho yake utaongeza, juma ingine utaongeza, mwaka ingine unaongeza, hakuna hasara fulani sababu unajiongeza, unajiwekea. Donc mpango na utetezi naendelea ya kwamba kisi tulisema ba benye wanahusika kupana ile cheti, yani mwami kule kwenye tulianza tuseme aweze kupunguza bei ya cheti kufatana na pato ya wakaaji. Utetezi naendelea na tunajua mwami anapenda wakaaji wao, hata waangamiza waweke wakitumainia kama watapata ile confiance ya mwami kwao, nao wakwenda confiance na mwami.
Acha nibaki kwako. Na kuna wanamemba wengi wa jamii, yaani wamambre wengi wa komunote ambamo tunaoishi wanangojea Mercy Corps iwasaidie kulipa gharama kwa ajili ya kupata cheti hicho cha pamoja. Na sasa je, kila mara kutakapofanyika mpango huo wa kukinga udongo wa pamoja, wakaaji watategemea wafadhili ama mashirika ya kiutu ili waweze kukinga udongo wao kwa pamoja?
Jibu ni hapana. Tulisema kama tunahimiza watu kupitia hii kipindi wajitegemee, sababu kujitegemea sio kwa kujitegemea kwa kulinda udongo. Hata wenye walishalinda udongo hao wanajitegemea tu.
Kuna makaa sosio za mingi. Wakati watu wanaungana wanafanya kitu cha maana cha maisha yao, bali kwa kusema Mercy Corps anaweza kulipia watu kwa kutafuta cheti cha pamoja, nitasema jibu ni hapana. Lakini ye kama mfadhili alisindikiza watu ambao walisindikizwa, walibahatika. Unajua mradi iko na mwisho, iko na mwanzo, ninakuwa na mwisho. Alafu kwenye mradi ilifanya ile kazi kwa mara ya kwanza kule Jomba, namna kule Bugusa kwenye tulisema na Rugamba kwenye tulisema, wao walipata ile bahati wa kusindikizwa na Mercy Corps na viongozi. Mercy Corps aliweza kulipa wakadastra wa kwenda pima ile maeneo, kuleta taswira nzuri, karte nzuri, walifanya pamoja na wakazi. So nayo kama wakadastre kuwatosha ndani ya eneo, kuwafikisha, kufitia vipimo, iko pesa ya gharama mingi. Alafu ile iliweza kuwa bahati ya wale, lakini gisi tunasema mpango muradi ina mwanzo na inakuwa na mwisho. Ile mpango ya ile muradi ya farm itaishi, lakini ile haiwezi vunja moyo watu kujitegemea. Mercy Corps haitalipia watu cheti, na wale ambao walisindikizwa kule waliweza kugaramia tu mpango ya kupima, kulipa wale ile gharama ya wakadasi, bali cheti, bei ya cheti sikutasemewa, italipwa tu na mchango ya wakazi.
Na labda wakaaji wanajiuliza ilikuwaje wale tu ndio wapate hiyo bahati ya kusema wao ndio wenye wa Mercy Corps isindikize, wao tu ndio wenye Mercy Corps igaramie ile makazi za cadastre, yani mamesurage na kujua mipaka ya kila moja kabla ya kuendelea na etape zingine za processus.
Ni ulizo nzuri sana. Mimi niko mtumishi wa Mercy Corps na nitasema gisi wewe unajua na wakaaji gisi wanajua, wakati muradi yani projet inakuya inakuwa na eneo fulani kwenye itakuwa. Gisi mwenye alifanya projet anasema itafika fasi fulani, itaishaka hayatambuka ile fasi. Siku waliunda ile projet walisema hii projet iko ndani ya localité 12 ndani ya Bwisha katika groupement ine. Sasa kule Jomba kuna ile groupement ya Jomba iko kati ya zile groupement ambazo ziko ndani projet farm, ni groupement Bukoma, groupement Jomba, Kisigari na Kabaya. Sasa na ile groupement Jomba ilibahatika,
Groupement ya Kabaya iko mukisigari.
plutôt groupement ya Bweza, samahani.
Bweza.
Alafu groupement ya Jomba ilibahatika, yani kule njo kulikuwa test ya kufanya ile muradi, na tunawaza kama hivi inaendelea vizuri, wengine wakaaji wataendelea nao kujitegemea, wataona experience ya wale. Tunasi watu wa Jomba waweze kuambia watu wengine waungane na wafikie lengo lao kama wao.
Bwana Saidi Kasongo, wewe ni president wa Societe Civile humu muji ya Kiwanja. Kwa mtizamo wako, ingawa wakaaji watangojea tu wafadhili, ingawa wakaaji watangojea tu ma ONG ili ziwasaidie kulipa gharama za kukinga kwa pamoja mashamba zao, je, tunaweza fikiri kama mbinu hiyo ya kukinga kwa pamoja udongo itaweza dumu katika nchi yetu ya DRC?
Kiwaza kama inaweza, kama vile nilisema mwanzo, inaweza kama vile haiwezi. Bwana journalist, unajua sisi wakaaji, unasikia wakati wa ndugu kwa wanazungumza wanasema projet hii, unasikia mmoja alimeuliza, je, eske fasi na ingine nao wanaweza wakafanya vitu namna vile? Ndugu amepana jibu ya kweli, anasema kweli kwenye projet inafanyika kuna waka mahali kwenye inapaswa kufanyika na inakuwa na mwanzo na inakuwa na mwisho. Ni kusema kama kia muhimu sisi kama vile wa raia tukapitalize mambo, tuone kama hii muradi ni wewe binafsi, wewe mtu binafsi. Papa journalist, ninazungumza kwa microphone kusema kama ni mtu binafsi, ikiwa ataadhérer mwa ile processus ya kusema kama anakuwa sensibilisé, anahimizwa, anakuwa convaincu na anashiriki pamoja na wengine, ni mzuri zaidi, hayakuwa mbaya. Mais kinyume ndio tuko tunaogopa, tunasema kama kwa nini tu balikamata bo Mubwisha ni groupement saba, mais balikamata ine bo, na ine kwenye bameanza Jomba tu, kwa nini habaya fika fasi? Bo, ni swali langu niko ni swali, kwa nini fasi zingine hawaya kwenda?
Lakini Ambroise amesema kama Mradi wakati ilikuwa conçu a fonction ya zile groupement na ilibidi kule njo kwenye mradi ku exécuter.
Sasa Papa Faustin, ni kwa sababu na journalist elewa kama mizozo ya udongo haiko mzile groupement tu nje kwenye ziko, haiko tu kule, kuko ma groupement mengi yuko na mizozo kuliko kule Jomba.
Acha bwana Ambroise alete labda mwangaza kidogo kwa ile swali lako.
Ndio.
Asante bwana president wa société civile. Bo, unajua mimi na wewe unajua ya kwamba wakati kuko msaada fulani, msaada inakuya kwa eneo fulani na kwa muda fulani, ile njo tujue sana iwa hata kupana bunga mu localité mbili ndani ya groupement fulani, habawezi enda pana bunga mu localité zingine. Donc wa expert wa kuélaborer ma projet na njo wanasema, mtasema ndani ya Kifaransa, aseme tout projet est conçu et élaboré dans l'état et dans l'espace. Donc ile espace ambayo ilikuwa élaboré le projet farm ni muzile groupement ine mu localité 12, na dans le temps wakasema miaka 4, donc haiwezi vuka ile espace na haiwezi vuka ile miaka 4. Ndio kusema iko test wakati wengine wanaona seme hii mambo ni ya mzuri, wanaonea pale, na ndio vile mu projet wanasema le projet c'est comme une tache d'huile. Wengine wanaonea pale gisi unaweza mwanga mafuta hapa inaenda inachafula kule, lakini ile itakuwa kuchafula kwa mzuri, développement inachafula, donc kukua mzuri. Le projet, le développement, c'est comme une tache d'huile.
Bwana Jonas Pandasi, ukiwa pia msemaji wa jamii nyipya la kiraia humu tarafani Rutshuru, je, kuna mambo fulani ambayo wakaaji wanaweza pata wakilipa wenyewe gharama ya kukinga udongo wao?
Ndiyo, kuna mambo fulani fulani ambao wanaweza kupata sawa vile tumeweza kuzungumzia faida mbalimbali ambazo tumeweza kuonyesha wakati ambapo watu wanafikia kuweka udongo ama kukinga udongo kwa umoja, kunakuwa faida ambazo wanapata, na tunafikiri pia kuna mambo fulani fulani ambao watu wanaweza kufikia kupata ikiwa wataweza kulipa wenyewe na kuweza kugharamia hiyo mzigo ya kuweza kukinga udongo wao.
Ni kama vile nini kwa mfano?
Kuna mambo mingi sawa gisi nimeweza kuzungumuza. Jambo la kwanza, unajua unapokinga udongo wako unakuwa na utulivu wa moyo, sababu hiyo kitu wakati unakikosa kwenye maisha yako ama kwenye moyo wako inakuwa matatizo. Lakini wakati ambapo umekinga udongo wako na unajua kwamba umekinga, hiyo inawapatia utulivu ndani ya moyo. Jambo la pili ambalo tunafikiri ni kwamba watu wanapofikia kukinga udongo wao watakuwa hawadependre tena na mtu mwingine, na hicho cheti ambao watafikia kupata wanaweza hata au wenyewe kukipeleka kwenye mabenki na wanapata mkopo fulani, inaweza kuwasaidia kwa ajili ya miradi mbalimbali ambao wanaweza kufikia tena kutendesha ndani ya hiyo udongo ambao wameweza kukinga. Na kunakuwa mambo mingi sawa gisi tumeweza kuzungumza kwamba inawafanya kwamba waweze kufikia kuwa katika umoja na kuweza kufanya kwamba wasiweze kudependre na watu wengine, bali wao wenyewe waweze kudevelope makapasite zao za kuweza kuwasaidia.
Le fait que wakaaji wenyewe wana participer, ile aspect participatif, kulipa titre yenye inasécuriser kwa pamoja udongo yao, ile participation iko na faida gani?
Ile participation tunasema iko na faida d'abord, inawarendre autonome na mtu mwingine ambaye angeweza kuja kuweza kuwalipia hiyo tiketi, sababu wakati wanakulipia tiketi ni kusema katika lugha ya Kimombo wanasema la main qui donne ndio inakuwaka tu iko yulu pale, utakuwa tu ngaliki na dépendre na wale ule mtu mwenye alikuwa kusaidia. Lakini wakati ambapo wewe mwenyewe umekuja na wewe mwenyewe umejilipia, jambo la kwanza wewe mwenyewe utaweza kushughulikia kile kitu, sababu ni pesa zako ambazo umeweza kutia ndani. Haitakuwa tena jambo la kusawa gisi wanaweza kukuoea mwanamke, hakuna pesa yako mwanamke sawa ule labda unaweza fikia hata kumuheshimu, lakini wakati ambapo ni wewe mwenyewe umepana pesa zako Kuoa mwanamke mara na mara unamkamata na heshima, na ndio maana tunadhani wakati ambapo watu wao wenyewe wamepana pesa zao ili kuweza kugharamia hiyo ukingo wa udongo wao, itawafanya kwamba waweze kuheshimia ile udongo wao, waweze kuitunza na waweze kuikinga, na hata wote gisi wameweza kuungana katika hiyo mzigo, itafanya kwamba waweze kubaki katika umoja, sababu wanajua kwamba wameweza kupitia kipindi kigumu wakiwa katika umoja.
Tunaendea ukingoni kabisa. Hapa kuna maswali ambayo labda kila mmoja wenu atajibu. Nianze naye Bwana Saidi Kasongo, nini inaweza fanyika ili bei ya cheti ambayo viongozi wataweka isiwe juu kabisa ya uwezo wa wakaaji? Yaani ninyi kama vile société civile mutafanya nini kwa kuaccompagner wakaaji kusudi bei yenye itakamatiwa kwa ile cheti isikuwe juu ya uwezo kifedha wa wakaaji hao?
Ni kusema ya kwamba ni kama vile tunayafanya kila mara wakati chefferie inafanya budget, inaélabore budget yake, wakati itashirikisha raia kwenye mpango ule, mpango nyingine inaweza kakamatwa kule, inaweza kurahisishia na raia, na sisi pia tukahimiza ile raia wafuatilie ile mpango.
Na wakaaji wenyewe wanaweza fanya nini kwa kujikusudia, kwa kujiengager ili wapate pesa na wataalam ambao wanaweza wasindikiza katika mpango huu wa kukinga udongo kwa pamoja?
Ni kama vile ndugu Jonas anatoka kuzungumza, ni ile umoja, wakajitia kwenye fasi moja, wakajitia kwenye umoja, basi wanaweza wakaweza, na ndio ile ndio ambayo itakuwa recommandation yetu. Wajitie fasi moja, wafikiri vizuri. Baada ya kufikiri vizuri, wakijitia fasi moja, mambo itakuwa mazuri, wataweza.
Bwana Jonas Pandasi, nakuja kwako na hayo hayo maswali. Nini ambayo inaweza fanyika ili bei ya cheti cha pamoja ambayo viongozi watafixe isikuwe juu ya uwezo kifedha wa wakaaji?
Jambo la kwanza ni kuhimiza kwamba kwanza wale wakuu viongozi ambao wamekuja na hiyo wazo, ili kwamba waweze kuwa kinaganaga, waelewe namna gani, waelewe kwanza mtaa wao ambao wanaongoza, wasizani kwamba wamekuja kuongoza vile ya Goma ama sijue vile ya Bukavu, lakini waelewe kwamba wanakuja kukinga udongo wa vijijini, na ndani ya vijijini pato ni ndogo. Wakiwa wakuwa wamesha kuelewa hiyo, wataweza kufanya kwamba bei watakayoleta iweze kuwa kadiri na pato za wakaaji, na waweze kulinganisha sehemu mbalimbali namna gani wanaweza kufanya huyu ambaye anakuwa na kare moja asiweze kulipa sawa mwenye iko na hektare moja, na waepuke hiyo ma influence, yani wasiweze kupendelea watu fulani na waachilie watu wengine.
Aha, na wakaaji wenyewe wanaweza jiengager namna gani pour que wapate pesa na wapate pia wataalam wenyewe wataendelea kuwashindikiza kwa kukinga kwa pamoja udongo wao?
Unajua, mtaa wetu umeweza kupitia magumu mingi, na sababu ya watu kuendelea kujiunga pamoja imefanya kwamba tuendelee kusurmonter madéfis fulani fulani. Watu wameelewa gisi wenzangu wametoka kusema macoopératives zimetesa watu, wameomba, lakini ingawa hivyo watu wamevuka na wameweza kujiunda pamoja, wameleta ile ambayo tunaita maAVEC, wameleta ile ambayo tunaita mamuso, wameleta vikundi mbalimbali ambavyo vimeweza kuwasaidia kufanya kwamba watie pesa fasi moja na wafikie kuréaliser maprojets mbalimbali. Tutaweza kuwahimiza kwamba waendelee ndani ya hiyo mawazo ya kubaki pamoja na kufanya kwamba kidogo ya kutoka huku huku na kule inaweza kufanya kitu kabambi, sababu kuliko kubaki mtu kila yeye kwa upande wake, hiyo ingeweza kufanya kwamba watu wakuwe na shida, lakini watu wabaki pamoja na waendelee na hiyo mawazo ya kukuwa natia kitu kidogo fasi moja, kuweza kufanya hiyo macaisses communes, kuweza kufanya kudévelopper ile initiative ya mamuso, ile initiative ya maAVEC, ili kwamba waweze kusurmonter mabei fulani fulani ambazo zinaweza kuwa mbele.
Bwana Paluku Lwalea, shirika lenu linatumika pamoja na Mercy Corps katika mradi Farm kwa kuwashindikiza wakaaji wa huko Jomba kukinga pamoja udongo wao. Unafikiri kuwa nini ambayo inaweza fanyika kusudi bei ya hiyo cheti cha pamoja iambatane na uwezo kifedha wa wakaaji?
Asante journaliste. Nini inaweza kufanyika? Ninapendekeza mbele mwami aweze kufixe, aweze kutangaza bei, anaweza kuunda kamati ya chefferie iweze kufanya utafiti ama étude sur le revenu ya maménages ambazo zinakuwa Zinahusika na ile cheti cha umoja, na wanapofanya ile étude inaweza kuleta waweze kujua kweli kweli ile ambayo inakuwa uwezo ya kila mmoja, na wanaweza kuweza kufixe. Lakini ya muhimu kwanza, tunajua kwamba mwami wetu anayua vraiment situation ya wakaaji, na pendekezo yetu ni kwamba asiwezi kutia bei ambayo inakuwa zaidi ya uwezo ya wakaaji.
Bwana Ambroise, tumalizie kwako basi, nini ambayo inaweza fanyika ili bei ile yenye itakuwa fixe kwa kupata hiyo cheti cha pamoja ikuwe bei ya kawaida yenye mkaaji wa chini kabisa ule mwenye anakumalishaka labda nefiske sake moja ya maharagi ku saison ama sake moja ya mutama ku saison, naye anaweza weza kupata?
Asante bwana journaliste, kwa umesema mingi, mkaaji hawezi pata saki moya kule kwetu Jomba. Shamba ya mutu moya Jomba ina unité de mesure ni mametre mutabo. Mutabo hawezi toka pato ya saki. Donc sisi kule kwetu Jomba tuko wa maskini. Kusema umaskini haiko kusema tuna mina tutukana, pana. Tuko maskini, yani mukifransa tuko vulnerable. Tunatoka kwanza kwa wakati wa vita na hatuna mashamba. Unajua kama mkulima mazao yake njo pato yake. Alafu tunasi mwami mkubwa wetu ayue kwanza ile hali ya yetu ya vulnerabilité sisi wakaaji, alafu tunamuomba atushushie bei kusudi wasivunjike moyo kwa kuungana, sababu walishakaungana deja na wanaendelea mpaka wapate cheti.
Hapa kuna kwa msikilizaji anauliza ni cheti gani ya muhimu kwa parcel ambayo mtu anastahili kuwa nayo. Bwana Jonas Pandasi, unaweza mujibu kwa sekunde chache tu?
Cheti sijui anauliza cheti namna gani, lakini
Anauliza cheti ya parcel yenye mtu anaweza kuwa nayo.
tumesema kama mwami ameweza kuamua kuweka hiyo cadastre, service ya cadastre yenye itakuwa ku niveau ya chefferie, ili kwamba waweze wakipana hiyo ma certificat d'occupation parcellaire ambayo inaweza kuwasaidia kwa kukinga udongo wao.
Naam, asante sana mpendwa msikilizaji, ni hapo ndipo tunatupia nanga kipindi hiki Maoni Yako kwa leo. Kumbuka kuwa Maoni Yako ni kipindi kinacholetwa kwako nalo shirika Benevolencija Grands Lacs katika mpango Media pour le Dialogue kwa ushirikiano na redio yako unayosikiliza kwa wakati kama na huu. Kwa leo tulijadili kuhusu wapi wakaaji wanaweza pata pesa kwa ajili ya kufanikisha mpango wa kukinga udongo kwa pamoja. Na tunawashukuru waalikwa wetu katika studio hii, mabwana Ambroise Mumbere akiwa mfanyakazi wa Mercy Corps katika mradi huo wa kukinga udongo kwa pamoja. Paluku Lwalea ni mhusika wa mipango mnamo shirika ADEPED inayotumika na shirika Mercy Corps katika mradi huo Farm. Pia Jonas Pandasi akiwa msemaji wa jamii nyipya la kiraia tarafani Rutshuru, na hatimaye Saidi Kasongo akiwa presidenti wa jamii ya kiraia katika muji wa Kiwanja. Tunawashukuru pia ninyi wasikilizaji ambao muliweka muda wenu kwa kufata kipindi hiki na pia kwa kutoa ujumbe wenu mfupi wa maneno mkichangia kwa kipindi chenyewe. Aliyewaandalia kipindi hiki ni Faustin Tawite. Kwa heri ya kukutana katika vipindi vyengine.